Kama tunapozaliwa tungekuwa tunaonyeshwa ile njia ambayo tunatakiwa tupite ili tufikie purpose yetu, nadhani wengi tungekataa hiyo movie, tungetaka tubadilishiwe au tuwe na script tofauti. Yeah, that is why there is beauty in life, kwa sababu everything is hidden. Yani hata hapa hatujui 5 minutes from now itakuwa ni nini, hatujui kama hili pool labda litalipuka hivi. Don't be scared. Ni kweli most people talk about success as if it's a simple thing. When we see those people, they are on makeup all the time, wamevaa viatu virefu, they are wearing beautiful clothes. Na ukiwa mtu mzima unaelewa, so they are all moving towards the same road, lakini huyu mmoja amefeli mara mbili akasema, "I give up, I'll move to something else." Lakini a successful person yule amefeli, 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 but they decided to just move on and find their treasure wherever it is. Tunaangalia lini tunapata milioni 10 ili tuanzishe biashara. Tunaangalia lini tutakuwa na mwili fit ili tuende kuomba kazi ya modeling maybe. But we should start from where we are. That is discipline. Just start, be consistent. Hata kama ni biashara yako, if you're planning to have a shop ambayo unataka iwe na vitu vingi, lakini una mtaji mdogo, start with the small that you have. Kuwa na discipline, kuwa consistent, things will go. The successful person is a failure who did not quit.